Hospital asubuhi na mapema. Tutakuwa tumeingia pale Kenyatta.
Peleka wapi? Sky yako guys, Sky wako safe, watoto wako safe.
Salamia tukawera.
Hi guys.
Kwa aje, mbona uko na huzuni sana?
Wako safe, watoto wako poa, watoto wako safe, very safe.
Ha?
Wapi Kanyari ya Koko? Sky yako? Watu wanaulizia Sky.
Mwambieni wako safe,
Sky yako poa, wako
Wako tu
wako poa, wako
safe,
sawa guys.
safe, wako na safe place.
wako sawa, wako well. Kesho mtaona Sky Kenyatta ama referral. Watu wana familia inaanzia Kenyatta and then referral.
Niende uko na power bank ingine najua hizi kosa kwako.
Ah, kona moja tu. Ah, si mengine. Sky yako kesho mtapatana na Sky kesho ni Shiro GP ama kako Shiro na Shiro GP.
Kuna sister yake. But wako sawa.
Wako safe mahali, wapate without need to clarify wako wapi, wako tu poa.
Sky yako sawa guys. Tomorrow mtamuona asubuhi. Tunaamkia KU referral asubuhi by pale saa tuko pale kesho saa ngapi? Saa 2 asubuhi KU referral. So tutaamkia pale Kenyatta alafu tuende KU referral. Wale ambao mnaulizia mtoto Sky, Sky yako wapi? Sky yako poa na mtamuona kesho. Ako na Shiro wa GP. Anyway guys, ni hivyo ndo kuko. Mimi hata nataka niwawache. Kanyari iko wapi? Kanyari iko hapa hivi. The kids know what happened to their mom. Yes.
Kwambia huku watu wanatoka saa 8 usiku.
Watu wanataka kutoka saa 8?
Huku tunatokanga saa 8 hadi sasa tunatokanga saa 8 usiku.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah. Nitaingia live pale tu niwaonyeshe.
Walikuwa nadhani walipata.
Hapa tumepewa chai in the meantime.
Si ndio?
Yeah, just comment with love emoji, love emoji. Mambo ya mzungu mimi sijui jameni. Mimi nimekuja hapa tu kuomboleza. Watoto wako hapa.
Wapi? Uko na
Mambo ya watoto sijui jameni.
ndio mseme ndio na
Anyway, TikTokers family, naomba tu paybill itatolewa kusupport Bishop. Na paybill ikitoka jameni guys, let us support
online inakaa.
pastor wetu hapa.
Unaona kama hizi za kina Dabaka huyu wanaenda kwa ajili na hiyo sasa ndio online inakaa kwani
Weka AI settings.
Online inataka nini?
Mimi sikulangi ngano.
Sushikilia. Nikirudi tena pale sirudi huko.
Kula mkate, kula mkate.
Wapi
Eh? Jamii niliacha ngano.
Oh, nini na pesa.
Eh? Chini nionyeshe.
Sio phone.
Ah?
Ama kuna mkate.
Ah. Hata jana nataka kwenda kula ugali bana, sasa vile na seti hivi tanisa. Hoja mimi nakulanga once in a day.
Ah, it's impossible.
Sasa nikikula hivi. Ah?
Uhuru Gardens.
Mfano
Nasema hiyo Uhuru Gardens. Tuko live.
anaitwa Mr. Obidan mwenyewe,
Umekumbuka tulipatana wapi?
Sema ni Shokora wa Nairobi.
msaidizi wa TikTok.
Sahau pale.
Obidan,
Shokora wa Nairobi.
unaona Obidan, mimi tumpatie MP hata kama ni starehe bana.
Mimi naenda Embakasi East.
Unaenda huko kwa Babuino. Na hiyo sasa darasa amepanga Eric Omondi huko chini.
Babu si anatoka babu.
Nataka kugongana vichwa na Eric Omondi, na unajua saa nyinyi mkigongana vichwa juu na mtu mnatuokolea kwa online bana.
Hapa tuko na Shokora wa Nairobi.
Ulia wale soko.
Patia tu rambi rambi.
Kijana ametusiwa.
Mimi sijui kuongea Kiswahili ama Kikuyu.
Ongea Kikuyu tu, koroga Kikuyu.
Huyu kibuyu.
Ama mimi naona aje Shokorai Madhi, our mom, our source to the late Sheila asimame women rep Kiambu.
Eleza watu what's happening.
Juu kiti ya Kiambu mimi naona iko vacant. Alafu naye Obidan tumtafutie mahali hapa hivyo Nairobi City tuone ataingia wapi. Hatuwezi kosa MCA Kasarani.
MCA Kasarani.
Hautaki kumpatia Roysambu, Roysambu iko na mzee sahi. Obidan yeye kijana tumpatie juu tunapatia majenzi vijana ama ni aje?
Tumekuwa na umerefu wewe.
Eh? Acha tupatie juu hao wote wanaingianga wanatuuzia.
Niliona FB yako iko active sana.
Hmm? Facebook.
FB yako.
Eh, inakula.
Inakulipa fiti, si ndio?
Nishakula kula.
Na hapo umemonetize.
Eh, monetize hata nimekula pesa kwanza tu juzi.
Alafu tukiendelea kuunga chai, ni vizuri tujue ati tutakuwa tunakutana hapa kuanzia saa 1 kila siku.
Okay. Mm.
At least jaribu kuzingatia time. Kila saa 1 tutakuwa tunapatana, na ninadhania kesho kila mtu atakuja na idea, tunakutana sasa tuanze aje tu, kila mtu anajua sasa ni nini inaendelea hapa. Ni mambo na pesa, ndiye na mpaka dakika ya mwisho.
Yeah, so guys, tuko hapa hivi kwa Bishop na tumekuja hapa kumwambia pole. Ndampea time atawasalamia. So wale ambao mngetaka kusema rambirambi zenyu, tuko pamoja we as TikTok family. Tutapeana paybill. Paybill inatoka pia guys. Prophet, si ndio? Paybill itatoka guys, pia paybill ikitoka pia tu support Prophet. Let's part up, let's comment with love emoji, let's comment with love emoji. Kama huja follow pia please follow back. Ndaingia live na hii account. Kama huja follow hii account ndakuwa nawapea updates na hii account.
Yule
Kesho tuko pale mochari pia. Naweza onyesha what's happening tomorrow. Just click the follow button, click the follow button hapo.
Ya 90K. Yes, tulikuwa
Ongea na mzee hapo.
By the way, tuko hapa hivi, so tumekuja kusupport Kanyari, oh Bishop Kanyari, by the Dr.
tumepatia nini kwa jela. Au kwa ile wakati walikuwa wameleta kuku nasema
Kanyari ya Obidan wanasema saa 2.
Ah, siku
Ya so tumekuja kusupport Bishop.
yes, ni mara ya kwanza
By the update kesho tunapatana pale KU Referral saa 2.
tunadhania kama maybe tushai lakini sasa si
Saa 2.
Saa 2.
So message guys ni KU Referral kesho saa 2 tuko pale KU Referral. Familia ndo inaanzia pale Kenyatta.
Niko sawa.
Familia by the way watakuwa pale Kenyatta, pale KNH,
Kenyatta.
ile ujiokoni na chai.
Kenyatta National Hospital pale hivyo.
Jana.
So wao wanaingia saa 1. Then wakishamaliza JCM ambulance ndio inapeleka mwili hadi referral.
Onda na hesabu hapa. Ah, niko sawa imagine.
Au unajua watu si watu
Mimi niko na hesabu ya ugali.
Tulikuwa tumekunywa, tulikuwa
wengine. Sasa mimi ndo mtu wa chai.
Patia comment section chai.
Kijana ya Muratina.
church wanachoma.
Ha?
Wanachoma na tuko church.
Kesho wanamtransfer.
Kesho.
Wanampeleka Rifaro huko nini Kenyatta Hospital.
Asubuhi.
Inaitwa
Referral kwa sawa.
Rifaro.
Kwa Wasanii wote watakuwa by the way washa confirm.
Hapo hata ni bado ndio viti ndio nini ndio karibu, si ndio? So tunatokea kutoka. Sasa nimekojoa eh. Nataka nitumie mafuta nikuje na nini ndio tukirudi nikupatie lift alafu naachwa nilikuwa
I guess part up, part up, part up guys, part up guys. Anazikwa kwa pasta ama sijajua hata. Wale ambao mnataka kusalamia prophet, anapandisha hapa watu kama tu watano.
kuna space. Imejaa.
Mtafute maneno ya kusema ya prophet. Let's part up. Wale ambao mnataka kusalamia prophet, mko na words of encouragement. Ndapandisha hapo watu watano, msalamie prophet. Wale ambao mnataka kusalamia prophet, mtu mseme pole zenyu. Nataka nipandisha watu kama watano from TikTok,
Bana wiki kana mulini.
alafu niwapatie arrangements. Hi, mkoaje mkoaje guys, nataka nipandishe watu tu watano wenye wakikuja hapa kuna quest time ni kusema pole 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 kwa prophet. You guys, if you have words of encouragement, mkuwe tayari, mkuwe tayari, mkuwe tayari. Ndawapea chance msalamie prophet, mpeane pole zenyu. Hebu guys, hebu tufike 100,000 likes.
Hebu nipige
Uka. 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 Ukaingire haha.
Oh.
Unaweza tutap basi.
Oh, acha nikae hapa, acha niketi hapa.
Ama niangushe kiti.
Ah, sawa.
Ndio kusimama na mtumishi, unajua asimamanga na sisi sana.
Eh. Ngai tuhurwo kamwe.
Mheshimiwa anasemaje bwana?
Kuna watu wengi
Mzee Karauri. Hata wameshuka sasa hivi tumekuwa na watu wangapi?
hapo sasa gift sana.
Tumekuwa na watu kama 50K walikuwa live. Naanza ni kupungua na pungua.
Kama hakuna mafuta yako mimi niambie. TikTok kuna simu gani?
Ni hatari.
Mm.
Hatari, hatari sana, hatari, hatari. Msalamie shosho. Ah, nichukue video. Okay.
Kabla na live.
Chukua na.
Pengine unajua niko na mimi nakunywa chai.
Ah.
Hapo kwa kifo.
Yeah. Ndio akaunti yangu official Obidan Dela.
Hata nitaifollow tu sai sai.
Ah. Sasa unapatanga views. Okay, background music.
Sio sasa nizime Bluetooth.
Acha nimetoa hapa kwangu.
Kenya kuna stories.
Wanapenda story. Sasa nimeshangaa kama Kogi Investor amerudi tena.
Uko live?
Hmm?
Uko live?
Mm.
So I think shaenda.
Tena.
Sasa ni masaa ya kwenda home.
Kuna venye nimepost sasa hivi umeona?
Masaa kwanza ya madhe itasonga. Hello guys, mkoaje, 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 mkoaje? Hapa tuko church ndo tunamaliza alafu tuende home. I think it's getting late. Frida, Frida, hi. Ndo tumemaliza hapo hivi, we want to go. Hapa ni wapi? Hapa tuko kwa church. So guys, tomorrow just a quick update. Kesho tunaamkia Kenyatta Hospital asubuhi. Tutakuwa tuko pale Kenyatta Hospital asubuhi na mapema. Tutakuwa tumeingia pale Kenyatta.
Sky yako poa. Guys, Sky wako safe. Watoto wako safe.
Salamia tukawera.
Hi guys.
Kwa aje, mbona uko na huzuni sana?
Wako safe. Watu wako poa. Watu wako safe. Very safe.
Huh?
Wapi Kanyari ya Coco? Sky yako? Eh, watu wanaulizia Sky.
Mwambieni wako safe.
Sky yako poa, wako safe,
Poa, wako safe, wako at a safe
Wako tu sawa guys.
wako sawa, wako well.
place.
Kesho mtaona Sky Kenyatta ama referral. Watu wana familia inaanzia Kenyatta and then referral.
Niende uko na power bank ingine najua hizi kosa kwa
Ah, kona moja tu. Ah, si mengine. Sky yako kesho mtapatana na Sky kesho ni Shiro GP ama kako Shiro na Shiro GP.
Wako na sister yake. But wako sawa.
Wako safe mahali. Wapata we don't need to clarify wako wapi, wako tu poa.
Sky yako sawa guys. Tomorrow mtamuona asubuhi. Tunamkia KU referral asubuhi by pale saa tuko pale kesho saa ngapi? Saa 2 asubuhi KU referral. So tutamkia pale Kenyatta alafu tuende KU referral. Wale ambao mnaulizia mtoto Sky, Sky yako wapi? Sky yako poa na mtamuona kesho. Ako na Shiro wa GP. Anyway guys, ni hivyo ndo kuko. Mimi hata nataka niwawache. Kanyari iko wapi? Kanyari iko hapa hivi. The kids know what happened to their mom. Yes.
Unajua huku watu wanatoka saa 8 usiku.
Watu wanataka kutoka saa 8.
Huku tunatokanga saa 8 hadi sasa tunatokanga saa 8 usiku tulizoea.
Story story.
Nani ako poa pia wote wako at a safe place.
Wako poa, imagine wako poa, wako poa, wako sawa, wako sawa. Tena niwaonyeshe what's happening here. Follow back, tap tap guys, let's tap and share. Kama huja follow, follow back. Kama huja follow, follow back. Tuko hapa hivi. Almost leaving. Mambo kuja, watu walitoa ushuhuda.
Hi, ni mimi.
Ulikuwa unaambia nini watu? Watu walikuwa wanasema wako wanakusikia.
Oh, hawakunisikia. So mimi nilikuwa nasema niko na miezi 10 tangu nimekuja huku na nilikuwa nimetoka Mombasa. So mimi nilikuja huku kutoka Mombasa, nilikuwa na mashida, nikakuja huku kwa Kanyari.
Guys, watu quick update, ndio watu wako poa, wako at a safe place.
And of course nilipokelewa vizuri, niliishi vizuri huku ndani, sikukosa anything.
Nipe namba ya tatu, hata hawana simu.
Mzee alikuwa ananisupport sana.
Hawana a quick update ni watu wako
Mpaka time akanisupport mpaka nikapata biashara yangu, nikapata nyumba. Nilikuwa naishi kwa accommodation kwa church.
safe place. Haya, imeanza, so the first place inaanza ni kesho.
Yeah, na mimi nikasema
Leo hatukuweza kusafirisha,
sitawahi toka mzae,
Ongeza sauti.
sitawahi toka mzae juu amenisaidia sana. Na
Mm.
kutoka gate mpaka hatukuweza kutoa
sahii mahali nimefika ni juu yake, ingekuwa si yeye singekuwa mahali niko sahii.
Ah.
So mimi venye nilisikia
Ah.
kidogo, but
hiyo story ya asubuhi,
Ah.
so tomorrow tunaanza na wapi?
nikakuja kulia na mzae
Mm.
Tunaanza kuenda KNH kufanya clearance
because he's our dad and we love him so much, na wakati wa shida yeye hutushikilia, si tukuwa na mashida
Mm. Ah.
kusague vizuri, then from there
anatushikilia sana.
Ah.
So pia yeye ni turn yake, tunafaa kumshika mkono.
Mm.
kutoka tukiacha kwa
So pia nyinyi guys tunaweza make any mchango tusaidie mzae aweze kupumzisha baby mama
Mm.
it is a sad day, especially for
wake, baba mama ya watoto wake.
Yeah.
Yeah, Yeah.
Yeah, ndo hivyo, ndo hivyo guys. Huyu ni mshiriki wa hii kanisa.
Yeah, mi ni mshirika na niko hapa na sitawahi toka hapa.
Ah.
Anything nataka nakuja kwa mzae nikielezea shida zangu sasa kwa rahisi.
Oh. Ita matron.
It is not easy. So that is why we are starting tomorrow.
Kuja ueleza tu kanisa iko wapi?
So kama unataka wenye mnataka kuja church,
Hebu pea watu mtaratara. Pea watu mtaratara. Watu wanauliza kanisa ni wapi, what's happening?
Acha nikwambie mwenye atakupatia hiyo mtaratara saa hii.
hiyo ilikuwa so sudden. No, she has been sick.
Iko tu sawa, iko tu sawa. Unaweza ongelesha watu, ongelesha washiriki.
Leukemia wewe siku moja lazima leukemia wewe. Hata wewe siku moja, hata wewe siku moja leukemia utaisha. She was not okay, she has been sick. And because she has been sick,
Kuja waelezea watu ni kanisa iko wapi nini?
so I think
Waambie unaitwa nani, hapa ni wapi, watu wakitaka kufika hapo wanafikaje kesho?
Kesho.
Yeah.
kesho tunaanza
Okay, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe popote ambapo mliko na mnatutazama. Hapa ni Salvation Healing Ministry. Kama uko mahali popote na ungetaka kuja kanisani, tuseme unatoka upande wa town, unaweza fika pale bus station, kisha utachukua gari ya City Shuttle namba 39 ambayo inakuja mpaka Malaa. Ukiingia mahali pale, ambia dereva mama Makanga nishukishe Slota Junction, Slota kwa Pastor Victor Kanyari.
Slaughter.
Ukishuka tu kanisa iko opposite, inaitwa Salvation Healing Ministry. Kwa hivyo tunawakaribisha nyinyi wote wadogo na wakubwa, popote ambapo mliko, msichelewe. Kuanzia saa 2 tutakuwa mahali hapa mpaka jioni, kuanzia kesho na kuendelea. Karibuni sana.
Na Kayole Junction wapi?
Not Kayole Junction, kanisa. Ukifika Kayole Junction, kanisa iko mahali panaitwa Slota.
Yeah. Slaughter, Slaughter.
Yeah, Slota. Kwa hivyo ukipanda gari namba 39, ambia makanga nishukishe Slota. Ambia makanga nishukishe Slota.
Slaughter.
Opposite ndio mahali kanisa iko ya Pastor Victor Kanyari ambayo inaitwa Salvation Healing Ministry.
Salvation Healing.
Yeah.
Wageni waingia kutoka saa ngapi?
Wageni wanaweza ingia kutoka saa 2 asubuhi, tutakuwa mahali hapa mpaka jioni. Kwa hivyo popote ambapo uliko, jitayarishe mapema, toka mapema nyumbani ili ukaweze kufika mapema. Na kama unatoka upande wa Ruai pia the same, utashukia, utapanda gari namba 39 na utashukia mahali panaitwa Njiru Slota. Kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwa mahali hapa.
Njiru Slaughter. Aya, watu wa Ruai ni kutoka Ruai, ni watu wametoka Thika, watu wa Ruiru nini na nini?
Watu wa Ruai, Kangundo Road.
Kangundo Road.
Yeah, Kangundo Road. Watu wanatoka Malaa, wanatoka Ruai, watu wanatoka Kamulu, watu wanatoka Kangundo.
Aha. Aha. Aha.
From Kangundo kuendelea ni Kangundo Road. Kwa hivyo Kangundo, watu wa Kamulu, watu wa Malaa, watu wa Ruai wote mmekaribishwa.
Aha. Aha. Na wale ambao wanatumia Uber, wale ambao wanatumia gari wanapinaje?
Okay, wale ambao wanatumia Uber ama wana pin, you just pin Kangundo Road. Pin Kangundo Road.
Kangundo Road.
Yeah, pin Kangundo Road. Alafu pin Kayole Junction. Next to Kayole Junction is Slota.
Slota.
Ukipin kwa Salvation Healing Ministry inaletanga tu.
Yeah, even if you can pin Salvation Healing Ministry itakuletea direct.
Direct, yeah.
Hauwezi potea.
Kesho program ikoaje asubuhi?
Okay, kesho program yetu asubuhi tutakuwa na prayers ama intercessory prayer, and then after there tutakuwa na worship, and then after worship tutakuwa na testimony, and then after testimony tutakuwa na the word, and then from there tutakuwa na prayers wale watu ambao wako na mashida mbalimbali, and then from there tutakuwa na meeting ya members na pia ya wageni wale ambao wanatoka mbali, ili tukaweze kujuana zaidi.
The word. Aha.
Na zaidi ya hiyo, ninajua kwamba kila mtu ambaye anatoka mbali ataweza kuhudumiwa kulingana na ile shida ama mahitaji ambayo ako nayo.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo hata kama unatoka mbali usikuwe na wasiwasi, maana pia kuna mahali unaweza lala.
Hapa mimi kuna rooms.
Yeah, kuna rooms, kuna kitanda, kuna mattress.
Ni wapi? Hata nilikuwa nataka nipange nilale leo. Wewe unalala hapa leo?
Leo nalala hapa, leo siendi nyumbani.
Labda hata jamii kwangu ni mbali, sijui kama pia kuna room nyingine ya wageni extra.
Tuko na room ya wanawake, tuko na room ya wanaume.
Aha.
Ya both. Kwa hivyo kama ni mwanaume usikuwe na wasiwasi, kama ni mwanamke usikuwe na wasiwasi, pia chakula iko, utaoga vizuri.
Aha. Aha. Bebe tumepewa chai.
Yeah.
Chai na mkate tumekula. Hapo bado kuna chakula tena.
Sasa hivi mmekunywa chai na mkate? Yeah, kuna chakula pia. Kuna supper saa hii.
Aha. Kuna sapa.
Yeah. Kuna supper ya wale watu wote wanalala, lazima mtakula.
Okay. Na inalipiwa ama ni free?
Ni free, it is free of charge.
Aha.
Hakuna kitu ambayo unalipia.
Hakuna shilingi hata moja utanunua chochote.
Ala, maji ni hot shower ama tunaoga na besheni?
Maji ni hot shower, maji ni moto. Yeah, maji ni moto. Kwa hivyo kama unasikia mwili wako haiwezi oga maji baridi, kuna maji moto ambayo utaoga nayo by saa 1. Kama utafika asubuhi by saa 1 utakuwa umeshaoga na maji moto so that you can prepare for the service.
For the service, yeah.
Yeah, for the service. Kwa hivyo wewe kuja tu na nguo zako ukiwa prepared, kama unatoka mbali usikuwe na wasiwasi.
Na ni lazima uamshwe kuomba saa 9 usiku ama si lazima uamke kuomba saa 9?
No. Kuomba wewe mwenyewe unaweza amka saa 9 uombe if you feel you have that burden. Hakuna mtu atakuamsha saa 9 because you are in the church. It is free. You can pray saa 6 usiku ama unaweza omba saa 9 usiku. Because those 2 hours ndio inakuanga maombi. Saa 6 usiku na saa 9 usiku. Kwa hivyo if you feel you want to pray, you can choose saa 6 ama saa 9 usiku, or you can wait for the service. We pray together. But if you want to pray alone, you have your prayers alone. Yani wewe mwenyewe peke yako unaweza amka saa 6 ama saa 9 na utabarikiwa.
Unaweza ambia nini maybe wale mafans wa Kanyari wana watch saizi hapa, tuko na watu 2000 wanakutazama.
Okay, wale mafans wote wa Kanyari ambao mnatazama popote ambapo mliko, sisi tunawakaribisha katika msimu huu ambao tunaelewa nini imetokea. Kwa hivyo mimi ile kitu naweza waambia, tunawakaribisha, feel free, hata kama uko mbali. Wewe unaweza tuma message ama unaweza sema tu ukuje, na tunawapatia direction ya kanisa. Kwa hivyo kanisa iko open popote ambapo mliko. Kanisa iko open from saa 2 asubuhi mpaka usiku. Kwa hivyo for this moment tutakuwa mahali hapa tunakesha mchana pia usiku tuko. Na ukisikia kwamba labda unataka kuja na labda unauliza maswali, nitakaa aje, nitaishi aje, nimekuambia kwamba kila kitu ni free, kuna mahali pa kulala, kuna chakula ya kukula for this moment. Kwa hivyo tunawakaribisha msikuwe na wasiwasi. Tunawakaribisha mkuje so that we can share this burden together na mtabarikiwa sana.
Amen. Shukrani sana for your time. Na kwa majina unaitwaje?
Majina naitwa Mildred Juma ama Bonga Points.
Obonga, unaitwa Bonga Points.
Yeah.
Wewe umesema wewe pia ni pastor ama ni Bishop Mildred?
Mimi naitwa Pastor Mildred.
Pastor Mildred.
Yeah.
By the way, you're looking so good, you're so beautiful.
Thank you.
Na uko very courageous na unajua umeshikilia hii kanisa sana.
Yeah.
Yeah, tunataka kusema Bonga Points yenyewe uko na umeongea vizuri, uko very eloquent.
Yeah.
Na watu wakuja waabudu hapa kwa nabii.
Yeah.
Maybe la mwisho kila la uko na umeolewa, uko single, uko na mtu? Kwa wale ambao wanatazama.
Okay, kwa wale wanatazama, I'm single.
Uko single, eh?
Yeah, I'm single. Na nafurahi kuwa hivyo because I'm not limited, number one, and I thank God. Because serving God is the greatest, or the greatest calling it is to be in the presence of God. Kwa hivyo mi nafurahi kuwa hivyo for now, for now, Not for, yeah, for now.
Amen, amen. For now.
Nasikia vizuri nikikaa hivyo.
Ukiwa hivyo single kwa nyumba ya Bwana.
Nikiwa hivyo niko sawa kabisa, kwa sababu hata Yesu anaitwa Bwana, but spiritual.
Ako sawa.
Yeah, spiritual because
Obida tunasema hizo comments
yeah, hiyo ni kitabu ya Ephesians inasema Jesus is the husband of the church.
Jesus is the husband of the church.
Wanasema utupe 360, like uzunguke hivi round. Tuone Bonga
Usishout. You're so beautiful.
How will I start?
Ni 360 tu.
Hivi unazunguka tu
Yeah, hivi.
Eh, hivyo.
Hey.
Pole pole tu, pole pole.
Pole pole. Sawa.
Wewe.
Shukran.
Ona umeleta watu wote. 1.8.
Mumesema huku nasikia kumbe kuna kitanda. Kwambia mimi leo nimelala na ndio nalala na pastor. Leo nalala na Pastor Mildred.
Unauliza kama utaenda home.
Eh? Hapa nasikia kuna free beds, guys.
Mwambie leo unaenda.
Leo siendi leo. Leo mbona vile hapa nimebarikiwa. Leo hapa silali peke yangu leo.
Amesema azunguke si pastor.
Eh?
Yenyewe ako na bonga points.
Guys, follow back, follow back, follow back, follow back, follow back.
Obida nimefanya nicheke. Wewe ndio unaitwa Obida. Ndio unafanya mtu acheke hapa. Obida yani kila matanga huko. Kila matanga huko.
Umeambiwa.
Sikubeba manguo, but Mildred iko na manguo. Mildred iko na manguo ama atanifulia hizi.
Eh, nitakupatia.
Sijabeba, acha nituongee hapa hivi.
Na ngo yangu anatafuta.
Utanifulia nguo ama niende home ni change.
Obidan unaambiwa uko sangi matanga.
Mwambie kuna nguo zake huku. Mwambie kuna angalia kamera.
Najua huko.
Ona kamera, usimwambie kamera, angalia kamera.
Mtanipea nguo ama utanifulia hizi?
Obidan ako na manguo huku. Kwa hivyo acha kuuliza kama Obidan ako na manguo ama atalala huku. Na wache kusema ati Obidan atoka kwa matanga. Ako sawa maana amekuja kuomboleza.
Na hapa
Amekuja na suitcase tayari Expect Obidan akae one year.
Alikuja Kenyatta na suitcase.
Ako sawa. So tuko na Obidan hapo katika maombolezo.
Mi hapa sitoki.
Obidan karibu sana. Tunamkaribisha.
Usijali, nitakupea place ya kulala.
Tuko na mahali pa kulala huko.
Iko. Hata unaweza kaa one month. Na bag iko wapi nikuwekee?
Kikombe ya matanga.
Nipewe kikombe ya matanga. Kikombe ya matanga iko wapi na besheni?
Wapi bag nikuwekee?
Eh?
Bag.
Mko aje watu wa mrembo wa Mombasa?
Ma Josi.
Na kwa hii kanisa siona dem mkonde. Nikawera tu.
Si kawira nini?
Hii kanisa watu wamebeba by the way. Hii kanisa watu wamebeba.
Ati ni sijua Beti.
Hii kanisa sijaona mtu mkonde.
Ati umeleta watu wangapi?
Ni wanono peke yake.
100,000.
1,100.
1,000.
1,000.
Watu 1.8 walikuwa 1.8.
MC anakaa mwene. Anyway guys, anyway,
Haezi.
bedha hapa tumekunywa chai, tumekula mkate na bado kuna supper.
Tunangoja ugali.
Wanapenda baby. Baby.
Anyway guys, tomorrow guys tuko pale KU Referral. Tuko KU Referral kesho asubuhi.
Waambie wa Beti.
Karembo kako grade 9.
Ndio Waziri Mkuu wa ugatuzi wa Matanga.
Grade 9
Waziri mkuu wa matanga.
Anyway guys, anyway guys,
Wako safe place yenye wako.
10 11.
tumemaliza hapa, tumelia, tumeomba, but just to remind you guys that tomorrow guys tuko pale at KU Referral asubuhi na pastor ameomba. By the way guys, tutamsupport guys. Kesho paybill itatoka ama the next day itawapatia paybill na najua mtakuja msupport pastor, si ndio?
Unaona mahali wamesimama.
Asubuhi pia tutakuwa tuko live. Asubuhi pia nitaingia live tukiwa pale KU ama Kenyatta. Guys, let us support Pastor Kanyari, amekuwa akisupport watu na ni mtu ambaye ako na upendo sana.
Tuko church.
Guys, let us support Bishop Kanyari, tumsupport, support Kanyari in everything that ambaye anafanya guys. Na Kanyari mtu ambaye amekuwa akisupport watu. So guys, let us support Kanyari tomorrow, paybill ikitoka tuzidi kusupport. Mnataka kujua nani? Anyway guys, nani ako na swali yote before nifunge live? Nataka nifunge live. Nionyeshe mahali ambapo ndalala.
Mahali
Saa ngapi kesho? Kesho saa 2. Saa 2 nipeleke kwa malazi. Saa 2, saa 2 guys, saa 2, saa 2. Naweza kuja kuishi. Kanyari ako na mkutano pia, sitaki tumdisturb pia. Kanyari ako pale.
Hata nilisikia namba
Dole Kanyari ako pale hivyo, uko kwa mkutano pale. Sky ako wapi? Sky ako poa, mtamuona kesho.
Nikienda kwa.
Ah, ni sawa guys, kwaherini guys. Kwaherini guys, acha nipeleke nipumzike. Kesho tunaamka mapema sana. Then we'll talk tomorrow. Guys, tomorrow. Acheni nitafute pahali pa kulala alafu asubuhi.
Guys, mimi nimechukua
Guys, nataka nilale.
kesho. Unalala saa ngapi? Tutapewa kesho.
Nataka kulala saa hii.
Sijui kwenye alikuwa but sijui mahali
Before nioge.
Lakini tuko na pesa.
Ah, nishapata Mildred.
walikuwa ni vile watu
Ah.
Umeshafika.
Hapa nishafika.
Watoto wako sasa.
Acha